Karibu katika Shamba Chef.
Karibu katika Shamba Chef.
Katika vipindi hivi tunaangazia jadi kuu la tamaduni za Afrika, chakula.
Tukisafiri kote ndani ya Kenya kujua nini tunachokula, wapi tunapokipata na jinsi tunavyokipika.
Tunachunguza njia mpya ya kupika, kuifanya kuwa haraka, salama, safi na nusu ya gharama.
Tunakutana na familia, tunaingia katika nyumba zao na kujua nini kinatokea katika majiko ya Wakenya.
Kujifunza, kutoa ushauri, kubadilisha majiko na muhimu zaidi, kufurahia chakula. Karibu katika kipindi chetu cha Shamba Chef.
Karibu katika kipindi chetu cha Shamba Chef. Leo tuko Kiagage, Murang'a.
Na Murang'a ni moja ya sehemu ambazo zina ukulima mwingi sana Kenya. Lakini wanakula nini haswa?
Sijui wanakula matoke, viazi.
Hebu tukamwone Mama Lillian atuambie zaidi.
Haya, twende.
Twende. Ehe.
Baba Lillian, habari yako?
Yes, nzuri sana.
Mama Lillian,
Ehe, mzee.
Nzuri
Njema sana.
habari?
sana.
Vijana, habari zenyu?
Poa.
Ehe, majina yako?
Haridhuku.
Harithuku. Wow. Na wewe?
Fidel Mwangi.
Fidel Mwangi.
Yuko wapi Lillian lakini?
Lile ako boarding school.
Na bado naona kuna mtarajia mwingine pia.
Miezi ngapi Mama Lillian?
Miezi 6 hivi.
Mzee, unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya utawala, administration police, niko Nairobi.
Kwa hivyo kuna pingu.
Saa hii sina.
Na mama unafanya kazi gani?
Mimi ni mwalimu.
Lakini mzee, hivyo ni kumaanisha hauko nyumbani wakati mwingi.
Wakati mwingi nakuwa kazini.
Basi inamaanisha mama umejikaza, manake kama mzee sana sana hayuko. Tena kazi ya watoto na bado uko na shule, mapishi. Kweli umejikakamua.
Tukizungumza kuhusu mapishi, hapa ndio unafanya mapishi yako yote?
Hapana. Hapa ni kwa muda tu. Kuna jiko tunajenga na kuna ingine hapa yenye tunatumia makaa.
Kwa hivyo inamaanisha wewe ni mama ambaye anapenda kupika.
Tunatumia sana, napenda kupika.
Hivyo ni vizuri. Maanake baadaye leo kuna mpishi mtaalamu ambaye atakuja kufundisha kupika chakula kitamu.
Na chenye lishe bora, lakini kwa wakati huu tunaweza ingia.
Ingieni tu, mko karibu.
Asante.
Hapa ndio napikia. Saa zingine huwa natumia makaa, saa zingine natumia mafuta taa. Kwa mafuta ya taa iko na bei ya juu kidogo, lakini naipenda asubuhi wakati napika chai ndio nisichelewe. Nikirudi jioni huwa natumia makaa.
Bei yake ikoaje?
Kwa wiki huwa tunatumia kama 400 hivi.
Iko na moshi.
Makaa iko na moshi, kwa hivyo hatuipendi sana.
Chakula chako huwa unapata wapi?
Tuko na shamba huwa tumepanda, tunaweza enda tu tuione.
Sawa. Naona hapa mko na ng'ombe, na mbuzi pale, kuku.
Kuna makadamia.
Hata naona mko na ndizi. Lakini nikiangalia vizuri naona kama mimea yenyewe kama haifanyi vizuri sana.
Kwa saa hii haifanyi vizuri, lakini kabla ya hapo ilikuwa inafanya vizuri sana. Sasa hatujui ni nini shida imekuwa.
Hapa naona kuna changamoto kidogo, lakini kuna suluhisho.
Na haya, tuende kazi.
Sawa sawa. Yule mzee anajali familia yake, ameamua kufanya kazi mbali ili apate riziki ya familia yake.
Anafanya kazi nzuri sana kwa sababu ukiona pale ameanza kujenga ile jikoni mpya ndio watu wa familia yake kutokana na ile harufu ya mafuta ya taa na hata moshi kutokana na jiko.
Na anajenga jikoni nzuri, maana yake itakuwa na chimney ndio ile moshi pia isidhuru afya ya familia yake. Ule ni mzee wa kisasa, anajenga jikoni ya kisasa, lazima tumpatie suluhisho la kisasa.
Ana bahati kwa sababu nina suluhisho ambalo litaokoa mfuko wao.
Na ile shamba lao sioni kama litaweza kukimu familia ambayo inakuwa, lazima niwatafutie suluhisho.
Tuende kazi?
Tuende kazi.
Haya basi.
Sawa.
Familia inahitaji suluhisho la kisasa kuokoa pesa kwenye gharama yao ya makaa. Kuna watengezaji wengine wa majiko ya kupikia masafi, lakini Christine kutoka Envirofit yuko hapa kusaidia.
Nimenusa mafuta ya taa. Unatumia mafuta ya taa?
Mafuta taa natumia asubuhi.
Okay.
Makaa nayo tunatumia lunch ama jioni wakati hatuna haraka.
Na makaa yenyewe unanunua pesa ngapi?
Kwa wiki ni kama 400 hivi.
Mafuta ya taa si nzuri sana. Ukipika na mafuta ya taa, si hata unajua chakula kinanuka tu mafuta ya taa.
Yeah.
Huo moshi unaotoka kwenye stove ya mafuta ya taa pia sio mzuri kwa afya yako na watoto wako. Jambo la pili ni makaa. Hiyo pesa umeniambia 400 kwa wiki ni pesa mingi sana kutumia kwa makaa. Kwa hivyo nina suluhisho. Nimekuletea jiko tunaita Envirofit Super Saver, jiko la makaa. Maanisha linatumia makaa, lakini linatumia makaa kidogo sana.
Kwa sasa mama anatumia shilingi 400 kila wiki kwenye makaa. Akiwa na Envirofit Super Saver, Atatumia nusu ya kiasi cha makaa na kutumia shilingi 200. Inamaanisha kila wiki ataokoa shilingi 200.
Hata asubuhi hakuna haja ya kuwasha stove ndio utengeneze chai. Unaweza kuwasha jiko kwa sababu linawaka haraka sana. Kuweka tu makaa, alafu unapeleka nje kidogo lipate hewa, dakika 5 jiko limewaka. Kwa sababu lina mlango mkubwa ambao unakubali hewa nyingi kuingia na kuwasha makaa haraka. Ukishawashia jiko nje, unalipatia dakika kidogo ndio moshi ule wa kuwasha uishe. Alafu unabeba jiko lako unalete. Hivi vidude vinakusaidia usichomeke. Hata mtoto anaweza kubeba. Ukishawasha jiko lako, hakuna haja kuacha jiko kama limefunguliwa vile tumezoea. Kwa sababu huu mlango ni mkubwa sana. Hewa ikiingia sana inachoma makaa kabisa. Kusuluhisha hiyo, tunafunga mlango jiko likishawaka, alafu unatumia aka kadude hapa kusaidia kuhifadhi moto.
Okay. Yeah.
Kama unapika chakula cha kutokota taratibu kama uji ama mchuzi hivi, unapunguza moto, alafu moto kidogo unaingia. Isitoshe, tumekutengenezea kifaa ambacho kinakusaidia kutoa jivu. Kwa hivyo wakati unapika unatoa tu jivu, unaenda unamwaga. Hata jivu kidogo ukimwagika hapa unachota na hiki kifaa, kwa sababu vile kimetengenezwa kusaidia kuchota.
Na sasa juu familia yangu ni kubwa, kiasi gani nitatumia ya sufuria?
Unaweza kutumia sufuria yoyote. Sufuria kidogo kama hii unaweza kuiweka hapa. Unaweza kutumia sufuria kubwa kama hii, unaweza kuiweka hapa, na hata kubwa zaidi ya kupikia familia nzima na majirani. Kwa sababu ya hivi vidude vinashikilia sufuria size tofauti bila sufuria kuanguka.
Oh.
Hii chuma hapa inasaidia moto kuenea kwa jiko kabisa, ndio moto wote uende kwa chakula. Maanisha ukiweka sufuria hata kama imefika hapa, usiwe na wasiwasi ati moto uko tu hapa. Chakula hata kile kiko huku kitaiva kabisa. Kwa hivyo unaweza kutumia sufuria size yoyote.
Oh. Okay. Ita spread, itakuwa kila mahali.
Ita spread kila mahali. Kuwasha ni muda kidogo sana. Hili jiko la kawaida tunatumia haya makaa yote kwa jiko. Lakini ukitumia Super Saver, unaona nafasi imejaa, lakini nimebaki na makaa. Kwa hivyo unatumia makaa kidogo na unaokoa pesa yako.
Oh.
Sasa kwa kawaida jiko huwa tunawashia nje. Unawacha moshi uende, alafu jiko likiwaka unalete ndani.
Kuna swali nilikuwa nataka kuuliza. Na hii jiko unaweza pata na pesa ngapi hivi?
Si umesema una save 800 kila mwezi.
800.
Sasa hebu piga hesabu 800 800 800 kwa mwaka mzima. Hiyo itakuwa pesa ngapi?
9,000 hivi.
Hiyo ni pesa mingi sana. Utakuwa umelipa jiko mara kadhaa. Ukipata jiko unaanza kusave pesa.
Kristo, hili jiko Super Saver linakawia muda upi?
Ukilitunza vizuri litakuhudumu kwa muda wa miaka 3 hata miaka 5.
Okay.
Na pia lina warranty ya miaka 2. Jambo lolote likifanyika kwenye jiko katika huo muda, tutakurekebishia ama tukubadilishie jiko.
Okay.
Bila malipo yoyote.
Tuseme Mama Lillian hana pesa zote mkononi, ni vipi vingine anaweza pata hili jiko?
Hasa wewe kama mwalimu unaweza kupata kutoka kwa SACCOs.
Yeah.
Kuna SACCO nyingi ambazo zimeungana na KUSCCO ambao ni bodi kubwa kabisa ya SACCO nchini. Na hizi SACCO zinapatiana loan ambayo unaweza kutumia jiko.
Mama anapanda mazao mengi tofauti, lakini hapati cha maana kwenye udongo kama inatakiwa. Muthaura kutoka Mavuno anakagua kuona ni nini kinaweza kufanyika.
Hili shamba lilikuwa linafanya vizuri sana, lakini saa hii inaendelea tu kudidimia.
Hiyo inamaanisha kuwa rutuba inapungua kwa shamba lako. Hapo ndio nakwambia utumie mbolea fertilizer ambayo inajulikana kama Mavuno. Hii mbolea ambayo imetengenezwa specially kwa mboga za aina zote, sababu pia hizo mboga zingine unavuna
Matawi.
matawi. Na mboga tunataka matawi kuwe kubwa.
Okay.
Vile matawi iko kubwa ndivyo kuna mavuno zaidi.
Zaidi.
Kwa mbolea zote kabla ya kutumia, hakikisha unasoma maelezo kwa makini. Kama una maswali au unahitaji taarifa zaidi, wasiliana na iShamba SMS 21606. Kwa hivyo Muthaura, hii inapatikana wapi na ni bei nafuu?
Mbolea za Mavuno huwa zinapatikana kwa maduka ya ukulima ambayo yako karibu na wewe.
Nitatumia kiwango gani kwa hili shamba?
Hapo unaweza tumia maybe kilo 3 hadi 5.
Kwa hivyo kuna vipimo tofauti kulingana na size ya shamba ya mtu?
Mavuno inakuja kwa vipimo tofauti. Huwa tuko na mavuno ambayo imewekwa kwa mifuko ya kilo 1. Unaweza pata mavuno imetiwa katika mifuko ya kilo 5, kilo 10, 25 kama hii tuko nayo hapa, na kilo 50. Kwa hivyo tuko na kipimo kinacholingana na mfuko wako na kinacholingana na shamba lako.
Nikipanda na hii fertilizer nitaongezea ama itakuwa aje?
Hii fertilizer ni ya kupanda. Ukishamaliza kupanda, baada ya wiki 3-4, unafaa uongezee boost ya nitrogen ama top dressing, ambapo tuko na mavuno top dressing.
Mama akizingatia utaratibu ambao umempatia, unamhakikishia kwamba atapata mavuno zaidi kuliko vile anapata saa hii.
Namhakikishia ataweza kupata mboga ambazo ziko na majani kubwa kiasi ya kwamba ataweza kulisha familia yake, na mavuno ambayo inabaki anapeleka soko na kupata hela.
Basi mama, inakaa kiwango cha chakula kitaongezeka ili kutoshelezea familia yako ambayo inazidi kuwa, si ndio?
Nimeona hivyo.
Ukiongelea chakula inabidi sasa niende sokoni nitafute viungo ambavyo mtatumia wewe na Chef Ali baadaye kupika. Lakini natafuta karanga makadamia, sijui napata wapi.
Ziko huku tumepanda huku.
Basi tuende. Muthaura, asante sana.
Asante sana.
Haya.
Okay.
Huu ndo mti wa makadamia. Situvune ndo baadaye tuna kama tunaweza tumia baadaye kupika.
Si ndio? Utachukua tu kijiti, utagonga yenye unaona kama hiyo iko hapo zitatoka.
Yenye naona nagonga.
Unagonga.
Mimi nimezikula tu kwa supermarket. Lakini hizi sasa zinakuliwaje?
Unachukua, unakata na meno kutoa hii kijani kibichi, utaachwa sasa na hiyo ngumu.
Hii ngumu hii.
Unagonga na mawe ndio hiyo kitu itoke, utaona ingine nyeupe. Sasa hiyo ndio makadamia sasa.
Na ni tamu. Ni tamu sana kwa ulimi, ni nzuri. Asante sana, hii imenitosha. Sasa nataka kwenda soko ili nitafute pia viungo vingine ambavyo mtatumia baadaye leo na chef wetu Ali.
Okay.
Tupatane baada ya muda mfupi tunapopatana naye Chef Ali na mama wakitupikia chakula kitamu na chenye lishe bora wakitumia karanga makadamia.
Je, unataka maelezo zaidi jinsi ya kuboresha jikoni mwako? Tembelea tovuti yetu www.shambachef.com. Utapata vidokezo, viungo vya mapishi na jinsi ya kutayarisha chakula chenye ladha nzuri na chenye virutubisho. Pata vipeperushi kuhusu kuboresha jikoni kama inavyoangaziwa katika kipindi. Tupate pia kwenye Facebook na Twitter.
Je, unawaza kilimo biashara yako itakugharimu pesa ngapi na utapata faida gani? Usiwaze tena. Tembelea tovuti yetu ya www.don'tlosetheplot.tv. Bonyeza Budget Mkononi na utajionea jinsi biashara yako itakavyoweza kuwa na faida. Kwa Budget Mkononi, unaweza kujitengenezea bajeti ya kibinafsi kwa ajili ya bidhaa kadha kwa upesi na kwa urahisi sana. Kifaa hiki kina vidokezi vya kilimo pia. Kwa hivyo, tumia Budget Mkononi kufanya bajeti yako wakati wowote na popote.
Karibu tena katika kipindi chetu cha Shamba Chef. Niko hapa na Chef Ali na Mama Lillian. Tuko tayari kuanza upishi.
Kweli kabisa, na mimi pia niko tayari na viungo vyangu, lakini kwanza hebu tujue mama na watoto wake na familia yake mzima wanapaswa kula nini, na tutaelezwa na mtaalamu wetu wa lishe bora Esther.
Ni muhimu kila siku kuhakikisha jamii yake na yeye mwenyewe anakula vyakula tofauti tofauti kutoka vikundi vyote ambavyo viko hapa kama inavyoelezwa kwa gurudumu la chakula.
Mlo kamili una vyakula kutoka vikundi tofauti na tunapaswa kula chakula kutoka kila mojawapo ya haya makundi kila siku. Kuna makundi matano. Haya ni protini ya wanyama, husaidia ukuaji na nguvu kwa ajili ya mifupa imara, meno na misuli. Protini ya mimea husaidia kutengeneza damu yenye afya na kutoa nyuzi kwa ajili ya utumbo wenye afya kwa usagaji wa chakula. Mboga mboga husaidia ukuaji mzuri wa mifupa na uwezo mzuri wa kuona. Matunda hutoa nguvu nyingi na kusaidia kuzuia maambukizi na magonjwa. Mazao ya chakula cha wanga au stachi Kutoa nguvu kwa ajili ya kazi na mwendo.
Kwa hivyo Esther, mama yuko na watoto watatu na saizi ako mjamzito na amefika miezi 6. Kuna kitu spesheli ambacho anapaswa kukula?
Ingawa lishe bora ni muhimu kwa jamii nzima, ni muhimu zaidi kwa siku za kwanza za elfu za maisha ya mtoto. Na hizi siku ni kutoka wakati ule mama ako mjamzito mpaka wakati ule mtoto atafikisha miaka 2. Lishe bora huhakikisha kwamba mtoto anakuwa vizuri na pia anakuwa na maisha bora ya baadaye.
Muda wa kuanzia mwanzo wa ujauzito mpaka mtoto anapofikia umri wa miaka 2 unaitwa kipindi cha siku 1000. Hizi siku 1000 ni muhimu sana kwa maisha ya mtoto kwa ajili ya ukuaji na kupevuka. Ili mtoto wako mdogo akue akiwa na afya imara na aweze kusoma vyema shuleni, kitu muhimu sasa ni lishe bora. Ulaji wa mlo wenye uwiano mzuri kwa ajili yako na mtoto wako ni kitu bora kwa ajili ya maisha ya baadaye ya mwanao.
Mama Lillian ana watoto watatu, alafu ana mimba ya miezi 6. Nini haswa anafaa kuwa kila?
Anafaa hakikishe kila siku anakula mboga za kijani kibichi na pia nyama za aina tofauti kama nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe, mayai, maziwa. Haya yote ni muhimu sana.
Kwa nini eh?
Kwa sababu inasaidia kwa damu na pia afya ya mtoto itakuwa bora zaidi.
Haya, Melvin, ulienda sokoni, hebu tuone umetuletea nini?
Maziwa, figo na maini.
Taingia hapa kwa protini
Protini ya wanyama.
Protini ya wanyama.
ya wanyama.
Inasaidia sana kwa kujenga mifupa na meno na damu, na mtoto atakuwa akiwa na afya bora.
Wajua ukitembea Murang'a, ukiangalia kushoto viazi, mbele viazi. Kwa hivyo niko na viazi hapa.
Vyakula vya wanga ni bora zaidi kwa kupatia mama nguvu ya kufanya kazi na pia kubeba mtoto.
Hapa niko na ndizi na parachichi.
Matunda ni mzuri sana kwa sababu ni kinga, inakupatia wewe na mtoto kinga kwa magonjwa.
Kama mwanaume wa kisasa lazima nijue mahali tunapata mboga, nyanya, kitunguu.
Mboga husaidia kwa damu na pia patia mwili kinga kwa magonjwa.
Hapa niko na karanga makadamia ambayo mimi mwenyewe nilivuna kutoka shamba la mama hapa na inaingia hapa kwenye protini ya mimea.
Hey.
Inasaidia sana kwa mama kuwa na nguvu na pia kwa mtoto kuwa na afya bora ya baadaye.
Kama unavyoona pale tumewaandalia jikoni nzuri sana. Sijui Chef Ali unaonaje?
Tuko kwenye mandhari nzuri sana kabisa.
Uko tayari? Haya.
Taanza kuwasha jiko. Tunaweka makaa kidogo.
Okay.
Unaona kumebaki makaa. Haitumii makaa nyingi, ni mzuri juu inatuokolea pesa.
Inakuwa nice, nzuri nzuri.
Alafu niweke karatasi niwashe.
Ndio.
Wakati inawaka inatoa tu moshi kidogo. Ikishawaka haitoi moshi kabisa. Kwa hivyo ni mzuri kwa afya.
Kwa hiyo ni bora kwa nyumbani kwako, si ndio?
Kabisa.
Nzuri sana. Shawasha mimi washa jiko langu. Shaweka makaa kwenye majiko mawili na bado ona tumebaki na makaa.
Imebaki.
Tutawasha makaa yetu alafu tuendelee kupika. Lakini kabla hapo tukumbuke ni lazima tuoshe mkono mwanzo, sio? Ni uzuri ukiosha mkono wako mwanzo kabla ya kupika ili pia uwe msafi, si ndio? Mama, maji yetu yachemka vizuri. Sasa hapa natia viazi. Unaviweka hapa ndani, unataka viive kidogo tu. Tena tutavipika kwenye mafuta na vitunguu, alafu tutaweka chumvi, itakuwa tumemalizana. Lakini kabla hapo, chambua saumu na mimi hapa nikate vitunguu.
Chef Ali, sisi hao.
Ehe. Karibuni.
Super Saver inakupelekaje?
Super Saver, Super Saver ukweli kama inavyosema.
Ukweli?
Ehe. Yaani hapa tumewasha moto, lakini ukiangalia mwenyewe mama asema anatumia debe moja kwa jiko lake moja. Leo tumetumia debe moja kwa majiko mawili na bado tumebaki na makaa. Sasa kwa hiyo mambo mazuri.
Haya, unatuandalia nini leo?
Leo sasa twapika viazi. Unaona viazi tunapika kwa vitunguu. Tunasema viazi vya kupisha kidogo kwa mafuta, alafu tutaweka chumvi, itakuwa tumemalizana. Kitu cha pili tapika sukuma wiki, ambao mama pia atatuonyesha kupika namna sukuma wiki kama ile kawaida anapika nyumbani kutumia kitunguu kidogo, nyanya, chumvi kidogo, kitaka ataweka saumu pia. Alafu baada hapo tena tutapika maini na mafigo kama mchuzi mchuzi tupate kutolea. Alafu tena baada ya hapo tutengeneza kitu cha tamu kutoka na parachichi, ndizi pamoja na makademia.
Hiyo menu inakaa itakuwa menu nzuri sana. Chakula kitakuwa kitamu.
Karibuni sana.
Haya, wacha sisi twende. Tujitayarishe sasa kukuja raundi nyingine ya kula.
Sawa.
Haya, baadaye.
Karibuni sana eh.
Haya.
Haya. Maana sana viazi vyangu hapa nitavichukua nivitoe tena vilipate kulaini. Kwa sasa tena tubandike sufuria yetu, niweke hapo mafuta kidogo tupate moto. Alafu tuvichukue vile vitunguu tuvirushe moja kwa moja ndani ya Mchanganyiko wetu wa mafuta. Tutapika vitunguu mpaka viwe rangi ya dhahabu. Alafu baada hapo tena tutaweka, nimeweka saumu kidogo hapa ndani tena. Sasa baada hapa tena tutachukua nyanya niziweke ndani ili ziweze kuiva kwa vizuri. Alafu tena nitachukua sukuma yetu tuiweke hapa ndani.
Hivyo unaweka pamoja.
Naweka pamoja ili zipate kuiva pamoja.
Okay.
Tusahau kuweka chumvi kidogo, alafu tufunike. Na baada hapo sasa tuweze kuchunga haya maji. Alafu tena baada hapa tuje hapa sasa tuchukue vitunguu mpaka viwe rangi ya dhahabu. Alafu baada hapa tutachukua viazi kimoja kimoja, tutakichukua tukiweka hapa ndani kwa vizuri tena na vipanga. Tutahakikisha kuwa waangalia isiteketee, lakini pia nataka vile vitunguu viwe rangi ya dhahabu, alafu na viazi pia viwe vimebadilika vimekuwa rangi ya dhahabu.
Okay.
Kwa saa zote tutachukua ukigeuza ili iwe na ladha nzuri. Tutaweka chumvi kidogo, lakini tuhakikisha isiwe nyingi sana. Alafu baada hapo na viazi vyako tena vitakuwa viko tayari. Alafu tuvipakue. Vimeiva kwa mara moja, yani rahisi. Sitaweka kando, lakini kwa sasa tuangalie sukuma yetu.
Sawa.
Tutafungua sufuria, bado rangi ni nzuri manake kwa nafikiri mimi kabisa tuiepue, alafu tuendelee kupika maini yetu pamoja na mafigo.
Kwa hivyo imeiva. Haya.
Kwetu nyumbani Uswahilini napata maini na mafigo, alafu nakata pamoja, alafu nachanganya, tunapika pamoja, naiva haraka haraka. Utakapokuwa umemaliza kukata maini na mafigo yako, moja kwa moja tutakuja kuosha mkono.
Sawa.
Kumbuka muhimu sana kuosha mkono, sio sabuni kidogo, ili usiweze kuchanganya chakula na mikono ambayo imeshika vitu tofauti uchafu.
Uchafu.
So moja kwa moja chukua saumu, naweka hapa kwa mafuta yako, alafu tutachukua vitunguu. Pale vitunguu vitakapokuwa vinabadilika rangi kwa rangi ya dhahabu vizuri, moja kwa moja tutaweza kuweka ndani ya mchanganyiko wako hapa, alafu utahakikisha umekoroga ili changanyikane vizuri na ipate ile ladha ya vitunguu. Kwa limao unaweza kamulia hapa ndani. Lakini hakikisha ukiweka limao hakuna koko inaingia ndani kabisa. Maana koko inafanya na kuwa uchungu. Nakumbuka pia hapa tunaweza kuongeza moto na kupunguza moto, so nitafunga ili moto uweze kupungua. Kwangu mimi kama mpishi ni muhimu kuongeza na kupunguza moto, maana kuna wakati nataka moto mwingi na kuna wakati nataka moto mdogo. Lakini kwa kweli pia pale nyumbani ni muhimu sana kuweza kuongeza moto na kupunguza moto, yani isiende kwa wingi. Baada hapa sasa nitaongeza chumvi, alafu pia nitachukua na manjano ya unga niongeze pale kwa juu. Moja kwa moja tutaweza kutia hoho zetu na nyanya, alafu tuendelea kukoroga. Haya, hapa sasa mama atachukua tangawizi, alafu tutaikata kwa wembamba wembamba. Alafu baada hapo sasa utachanganya pale, alafu utachukua mchanganyiko wako ukoroge kwa vizuri. Tutawacha iive kwa muda wa dakika 10 hadi dakika 15, alafu baada hapo tena tutengeza milkshake yetu ya parachichi pamoja na karanga za makademia, maziwa na ndizi.
Kabisa kabisa, hii ni mzuri.
Haya, sasa hapa tuna mchanganyiko wetu wa ndizi ambao tumezisiaga, alafu pia hapa tuna parachichi ambayo tumesaga kutumia kijiko. Sasa tutachukua karanga za makademia tena tutasiaga. Zitakapokuwa zimesagika vizuri mpaka ona zimekuwa kama unga unga kidogo, moja kwa moja tunaanza mchanganyiko wetu. Tuchukua maziwa, tutaitia hapa kwenye parachichi, alafu tutaendelea kukoroga.
Parachichi.
Sasa tuchukua mchanganyiko wetu wa maziwa na parachichi, alafu tumimine kwenye mchanganyiko wetu wa ndizi za kusagwa. Alafu utachanganya kwa vizuri, alafu pia utakapokuwa endelea kuandaa utaweza pia kutumia karanga zako za makademia. Unazinyunyizia kwa juu kidogo, alafu zingine utamalizia baadaye wakati wa kuandaa. Alafu unakoroga. Hapa tuko na maini pamoja na mafigo ya kukanga, tuna sukuma wiki ya kukanga na viazi vya kupisha, tuko na milkshake ya parachichi na karanga za makademia.
Tumekaribishwa. Asante.
Mm?
Yummy. Hiyo maini imeiva vizuri.
Mm.
Tena ni tamu zaidi
Haya.
Tuingie kwa ile shake.
Ya parachichi. Ewa.
Kulaini ni nzuri kabisa. Kwanza ya makadamia. Vijana, mnaonaje hii milkshake?
Nzuri sana lakini.
Tamu kabisa.
Okay. Tukongeja kupika. Tena tuangalie jikoni yako tujue imefika wapi.
Okay.
Sasa.
Mzee pia twende.
Twende.
Haya.
Na yule mzee, wewe ni mzee wa kisasa na unajenga jikoni ya kisasa na pia uko na jiko la kisasa.
kabisa. Hii jiko naona litakuwa linatumika vizuri sababu linatumia makaa kidogo, halina moshi, haisumbui na hata pesa inaokoa kwa matumizi ya pesa.
Ni kweli kabisa.
Sasa sijui vile jiko limebadilika sasa, ni ile jiko mpya lenye halina moshi, kama utakuwa unaingia hapo unapikia mama.
Sababu tunatumia dakika kidogo. Hapa ni fasta kupikia yeye. Hata unaangalia vile anakaa mpaka asaidiwe.
Unaamini hiyo kweli?
Naona kama anaweza.
Kweli?
Basi kazi yetu tosha. Mama Lillian. Umejifundisha nini leo?
Kwanza kabisa nimejifundisha vikundi vitano muhimu kwa kwangu na kwa mtoto. Pia nimejifunza kwamba kula lishe bora ni muhimu sana kwa siku za kwanza 1000 kwa maisha ya mtoto wangu.
Na mzee, ulifurahia kuonja kile chakula? Kilikuwa kitamu?
Hiyo chakula ilikuwa tamu sana. Hata nitakuwa nakuja mara mbili kwa mwezi niwe nakula hiyo chakula.
Umefurahishwa na matembezi yetu?
Kabisa kabisa. Tumefurahi sana. Na ile shamba tumeona tutakuwa tukipata mavuno bora na zaidi.
Na mama, ile jiko umelipataje?
Jiko ni nzuri kwa sababu linatusaidia kuokoa wakati na pia halina moshi. Kwa hivyo ni bora kwa afya.
Na mzee, sijui kama ungependa mama aanze kutumia tena mafuta ya taa, mara kuni.
Siwezi kubali arudie mambo ya stove ya mafuta taa sababu iko na harufu mbaya. Hiyo jiko mpya haina moshi, inaokoa muda na inaokoa pesa.
Asante mama Lilian.
Haya, karibuni sana.
Vijana.
Asante. Tuonane wakati mwingine
tunapotembelea jikoni lingine katika kipindi chetu cha
Shamba Chef. Kwa heri.